Rasmi kocha mkuu wa timu ya Yanga Sports Club na Yopes mwingine bali ni Miguel Angel Gamondi ameweza kufukuzwa leo tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika majira ya mchana kabisa ya hazana ya kuswali ya Waislamu. Hii imekuja baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo, nikimaanisha kwamba mchezo wa kwanza kabisa kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya Azam FC ambapo walilala kwa goli 1-0, na mchezo wa pili kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya Tabora United ambapo walilala kwa magoli 3-1. Lakini ukiachilia mbali hapo ni kuhusiana na kwamba Miguel Angel Gamondi aligoma kwenda kuwafuata viongozi wa timu ya Yanga Sports Club baada ya kufungwa magoli 3-1 dhidi ya timu ya Tabora United, ambapo aliitwa usiku hapo hivyo katika hoteli ya Serena Hotel. Lakini badala yake alisema kwamba atakutana na viongozi wake hao hapo hivyo ambao wanamlipa mshahara kesho yake. Hivyo basi kwa kuliona hilo hapo hivyo uongozi wa timu ya Yanga Sports Club waliona kama vile ni kuwakosea heshima, ambapo pia kuonekana kwamba vile jambo ambalo ni la muhimu sana kwamba kocha Miguel Angel Gamondi hana heshima juu ya viongozi wa timu ya Yanga Sports Club ambao wamemwajiri. Hivyo basi wameamua kumwachisha kazi. Lakini pia kosa la pili ni kwamba hana mahusiano mazuri na wachezaji mbalimbali katika timu ya Yanga Sports Club, nikimaanisha kwamba wachezaji kama vile Jean Othos Baleke pamoja na Kibwana Shomari ambapo alisema kwamba hawahitaji katika timu ya Yanga Sports Club, lakini ukiangalia kiuhalisia ni kwamba kuna muda na nyakati ambapo walihitajika sana, lakini kocha Miguel Angel Gamondi alizidi kukaza fuvu la kichwa. Lakini ukweli ni kwamba ni wachezaji ambao wako vizuri sana na wanalipa mshahara ndani ya timu ya Yanga Sports Club. Hivyo basi uongozi wa timu ya Yanga Sports Club kwa kuliona kwa jicho la pili wameamua kumwachisha kazi Miguel Angel Gamondi rasmi, na sasa hana kazi tena katika timu ya Yanga Sports Club pamoja na benchi lake la ufundi. Hivyo basi kwa sasa timu ya Yanga Sports Club inamtafuta tena kocha mwingine wa kumrisi Miguel Angel Gamondi ndani ya timu ya Yanga Sports Club. Je, kama mdau uko na maoni gani kuhusiana na sakata hili hapa hivi, unaweza kwa comment, kwa subscribe, ukalike na kushare.